Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuhakikisha basi unaendelea kupata taarifa ya yale yote ambayo inaendelea kushika kasi huko hatua kwa hatua. Na moja ya taarifa tulizoko nazo ambazo zinaendelea kushika hatamu katika uwanja wa kivita kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo vyombo vya habari vya magharibi vinajaribu kuficha ili kutoonyesha udhaifu wa upande wa jeshi la Ukraine ambao unafadhiliwa na mataifa ya NATO, ni kwamba wanajeshi wa Urusi baada ya kukomboa kilomita za mraba 20 karibu na Razdolnoe wameanza kupigania udhibiti wa makazi ya Novkomar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia juu ya ukumi, radi ya kizalendo na msaada wa maveterani Vladimir Rogov anasema wanajeshi wa Urusi wanafanya kazi kusini mwa Velikaya Novoselka na tayari wamekomboa takriban kilomita za mraba 10. Wameingia kwenye makazi ya Novkomar. Operesheni kali za mapambano dhidi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine zinaendelea, alisema. Kulingana na afisa huyo, wanajeshi wa Urusi wamekomboa takriban kilomita za mraba 20 kaskazini mwa Velikaya Novoselka karibu na kijiji cha Razdolnoe. Chanzo hicho kilibaini kuwa vikosi vya Urusi vinapita Velikaya Novoselka kutoka kaskazini, kwani makazi hayo yanasaidia kwa kitovu muhimu cha vifaa kwa jeshi la Ukraine. Vile vile kwenye uwanja wa kivita tena ni kwamba vikosi vya Urusi vimeshambulia miundombinu ya uwanja wa ndege wa kijeshi wa Ukraine na ghala za silaha katika muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Vile vile kundi la vita la Russia kaskazini limesababisha takriban vifo 30 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu mizinga miwili kwenye eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Hayo yakiendelea kushika kasi, uhamasishaji katika vikosi vya jeshi la Ukraine hivi karibuni utaathiri kila mtu nchini bila ubaguzi. Naibu kamanda wa Brigade 68 ya Ukraine anasema kila mtu sasa anahofia kwamba wataandikishwa vitani na kwamba maisha yao yataisha. Wanaume wote ambao wako nyumbani sasa lazima wajiandae. Hivi karibuni kila mtu atahusika. Kituo cha habari cha Strana cha Ukraine kilimnukuu askari huyo. Pia alikiri kwamba wafanyakazi wa vituo vya kuajiri wanapangiwa kazi nyingine za jeshi katika uwanja wa karibu. Anasema watu hawa wanaogopa kufanya vibaya kwani wangeshinikizwa kutoka pande zote. Askari huyo alibainisha, kulingana na yeye, ili kufikia malengo ya kuajiri, ofisi za uandikishaji zinaajiri kila mtu anayeonekana, ambayo inasababisha waajiri 60 kati ya 140 kuwa wasiofaa kwa utumishi wa kijeshi. Uhamasishaji wa jumla ulitangazwa nchini Ukraine mnamo Februari 2022 na umeongezwa mara kadhaa tangu wakati huo, huku mamlaka ikifanya kila linalowezekana kuzuia watu walio katika umri wa kulazimishwa kukwepa utumishi wa kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, rais mteule wa taifa la Marekani Donald Trump kwa sasa anapima mpango wa suluhu la Ukraine kutoka kwenye chaguzi tatu zinazopatikana kwa timu yake ya majadiliano, ikiwa ni pamoja na iliyoandaliwa na makamu wake wa rais James David. Ripoti ya Reuters inasema kulingana na shirika hilo la habari, pamoja na mpango wa James David, Trump anapitia mapendekezo ya suluhu kutoka kwa Keith Kellogg ambaye alimpendekeza kuwa msaidizi wake na mjumbe maalum wa Ukraine na Urusi. Chaguo la tatu liliwasilishwa na kaimu mkurugenzi wa zamani wa ujasusi wa kitaifa Richard Grenell. Hakuna maelezo ya mipango ya James David au Grenell yanayopatikana kwa wakati huu. Richards inabainisha kuwa makamu wa rais wa baadaye alipinga kutoa usaidizi kwa mamlaka ya Ukraine na alikataa wazo la wanachama wa NATO wa Ukraine, lakini alisisitiza haja ya eneo lisilo na kijeshi kwenye mpaka na Urusi ambalo Marekani ingehitaji kuimarisha ili kuzuia maendeleo zaidi ya Urusi wakati huo wa operesheni maalum ya kijeshi. Grenell pia anasema kuwa kujiunga kwa Ukraine kwenye muungano wa Atlantic ya Kaskazini si kwa maslahi ya Amerika, lakini wakati huo huo kuna kuunga mkono kuundwa kwa maeneo huru mashariki mwa Ukraine. Grenell alikuwa mmoja wa washiriki katika mkutano kati ya Trump na Volodymyr Zelensky huko New York mnamo Septemba. Chanzo kilisema. Kwa kuongeza, baadhi ya maelezo ya mpango wa Kellogg yanajulikana, anatetea kuongeza msaada kwa Ukraine ikiwa Urusi itakataa kufanya mazungumzo. Walakini Richards inabaini kuwa hii inaweza kusababisha pingamizi kutoka kwa Congress, kwani baadhi ya washirika wa karibu wa Trump wanapinga msaada wa ziada wa kijeshi kwa taifa la Ulaya Mashariki. Sidhani kama kuna mtu yeyote ana mpango wa kweli wa kumaliza mgogoro huu. Eugene Bruma, mchambuzi mkuu wa zamani wa kijasusi wa Marekani kuhusu Urusi, ambaye sasa na taasisi yake anasema mamlaka ya Urusi imeonya mara kwa mara kwamba majaribio ya kuimarisha nguvu ya kijeshi ya Ukraine hayatapunguza azimio la Moscow au kubadilisha wimbi katika operesheni maalum ya kijeshi. Wakati huo huo, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alibainisha kuwa kwa sasa hakuna sababu za mazungumzo ya Urusi na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita hivi vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na miongoni mwa taarifa nyingine ambazo tupo nazo ni kwamba kundi la vita la Ukraine ambalo lilikuwa limejificha kwenye mtambo wa bomba huko Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk limenaswa. Ilifafanuliwa kuwa wanajeshi wa Ukraine katika eneo hilo la mstari wa mbele wanashinikizwa na wanajeshi wa Urusi kutoka kaskazini, kusini na mashariki. Wao vikosi vya Ukraine hawana nafasi ya kutoroka eneo hilo salama, bali wajisalimishe. Ni kutoe kidogo kwenye uwanja wa kivita, twende sasa kuangalia yale ambayo NATO wanaendelea kuyajadili. Vikosi vya Urusi vinasonga mbele katika mstari mzima wa mbele nchini Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte anasema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya hiyo. Urusi inapata mafanikio katika mstari wa mbele. Rutte kwa mara nyingine alitoa wito kwa nchi za NATO kuongeza usambazaji wa silaha kwa Kiev. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Hungaria Peter Szijjarto alitaja mipango ya hivi majuzi ya NATO inayolenga kurefusha mzozo wa Ukraine kuwa hatari sana. Waziri huyo wa mambo ya nje ambaye anashiriki katika mkutano na wenzake kutoka nchi wanachama wa NATO mjini Brussels anaamini kwamba wanataka Ukraine ipigane hadi wanajeshi wao wa mwisho kabisa. Anasema mapendekezo ya kikatili yaliyotolewa wakati wa mkutano wa baraza la NATO na Ukraine, inaonekana baadhi ya viongozi sasa wanataka Ukraine ipigane sio hadi mwanajeshi wa mwisho kabisa, lakini hadi mwanajeshi wa mwisho. Ukweli kwamba viongozi wa NATO wanasisitiza kupunguza uandikishaji umri katika Ukraine ni wa kutatanisha na ni hatari sana. Badala ya kupunguza umri wa kuajiriwa, kutuma silaha na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine, lazima tuzungumze kuhusu amani, kusitisha mapigano na mazungumzo ya amani, Szijjarto alisema. Waziri huyo alibainisha kuwa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO mjini Brussels utaendelea Jumatano. Sasa ni kupeleke katika uwanja wa kivita, ambapo huko ni kwamba wanajeshi 7 wa kikosi tofauti cha rais cha jeshi la Ukraine wamechukuliwa mateka wa vita na wanajeshi wa Urusi katika makazi ya Velikaya Novosyolka. Waandishi wa habari wameripoti kulingana na mateka wa Ukraine walisalimisha silaha zao wakati wanajeshi wa Urusi walipoingia kwenye nafasi zao. Mateka hao kwa sasa wamewekwa salama na wanapokea usaidizi wote muhimu, lakini upande wa jeshi la Ukraine halijataka kutoa tamko lolote juu ya hilo. Kumbuka, katika sheria za wenzetu za kivita, mateka ni mwiko kuuawa. Vilevile Ukraine itahitajika kukabidhi baadhi ya ardhi yake kwa Urusi chini ya mpango wa suluhu ambao rais mteule wa Marekani Donald Trump anaweza kupendekeza. Reuters inaripoti kinukuu vyanzo vya ujumbe wake. Hata hivyo, kwa mujibu wa shirika la habari wanachama wa NATO wa Ukraine utasitishwa lakini hautaondolewa, jambo ambalo uongozi wa Urusi unataka. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, rais mteule wa Marekani bado hajaanzisha kikundi kazi cha kuandaa mpango wa amani wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vilivyowekwa karibu na makazi ya Nadia katika Jamhuri ya Watu Lugansk vimerejea safu ya pili na ya tatu ya ulinzi kutokana na mashambulizi ya vikosi vya Urusi na tishio la kuzingirwa. Andrei Marochko, mtaalamu wa kijeshi, anasema. Pia alibainisha kuwa vitengo vya Ukraine vimeanza kuimarisha kwa kasi nafasi zao karibu na barabara ya Pershotravnevoye Raigorodka. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.